Mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2023, Mungu alisema na taifa la Tanzania kupitia mtumishi wake kwa habari ya mvua kubwa zitakazoleta maafa kwa taifa.
Leo ni tarehe 3 mwezi wa 12, mwisho wa mwaka unakaribia.
Today,
Lakini ngoja nikupe message.
let me give
Siko kinyume na dunia, lakini nabii ni muonaji na ni mtafsiri wa ufalme wa mbinguni kwa habari ya masuala mengi yanayomhusu mwanadamu.
see. And the breakdown in
Na moja ya kazi ya nabii ni kutafsiri nyakati na majira sahihi. Kuna kitu kinachoitwa matengenezo. Kuna vitu vipi ambavyo vimekusudiwa na Mungu vitokee katika nchi hii na katika kanisa lake. Kuna kitu kinachoitwa new beginning.
there is something called
Sasa naomba mnisikilize. Hakuna wakati ambapo watu wengi watapata changamoto wasiokuwa na utukufu wa Mungu. Na ndio maana nikasema kuna wengine lazima wapigwe,
That's why I say the others that must be brought down.
alafu kwenye machozi kuna watu wataona fursa, na mmoja wa huyo mtu ni wewe.
Those people will see opportunity.
Sasa nisikilize vizuri, watu watachanganyikiwa wengi, kwa sababu kuna kundi la malaika ambalo nimeliona.
That
Kundi la kwanza ni kundi la malaika wanaoitwa makerubi, wanaketi kwenye enzi ya juu ya ufalme wa mbinguni. Lile kundi limekuja kwa kazi maalum, na nilipowaona walikuwa wanashuka wakiwa na ngazi ya dhahabu, wakashuka mahali patakatifu pa patakatifu pa Bwana hapa duniani. Nafikiri mwenye akili ananielewa nazungumza kitu gani. Baada ya ngazi kushuka, niliona watu ambao wanapewa neema ya
given grace to rise.
Amina. Lakini baada ya neema hiyo niliona vitu vibaya sana. Kwanza moja, niliona mvua ya hatari.
First rain, dangerous rain.
Hebu sema mvua. Nimeona mvua imenyesha ya hatari, yaani mafuriko yasiyokuwa ya kawaida, yaani ilikuwa ni piga parangana.
I saw flood.
Niliona mafuriko makubwa sana ya mvua, yaani nasomba watu, yaani ilikuwa ni majanga.
I saw floods come.
Baada tu ya ile ngazi kushuka na wale watu kupandishwa juu kidogo, lengo la ile ngazi ni kuja kuwatofautisha hawa watu na watu wengine wenye utukufu wa Mungu, ambao kinara cha Mungu kilikuwa juu ya nyuso zao.
After that flood, those people was to distinguish that the
Na ndio maana nimetangaza mapema kwamba leo ni siku ya kurudishiwa nyota ya uso.
restore.
Kuna kitu ambacho kinatakiwa kitokee, na sitaki ukutwe kwenye nira za adui katika jina la Yesu Kristo.
There is something that, amen.
Mtamjua mbaya na mtamjua mwema, aliyeitwa na Mungu na anayeigiza wito.
Hata hivyo, miezi minne baadaye, tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024, Mungu aliwakumbusha Watanzania kupitia mtumishi wake kwa habari ya mvua hizi zitakazonyesha kanda ya kaskazini na kulisisitiza kanisa kuomba ili kuokolewa na maafa hayo.
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 4. Kuna kitu nilisema, I don't know kama bado inaishi kwenye masikio ya watu, lakini naomba niseme tena leo alafu tuombe. Nilisema ninaona mvua kubwa sana mwezi wa 4. Sasa nataka tuombe kwa sababu ninaona maafa na tuna uwezo wa kuzuia.
I want us to pray because
Bwana asifiwe. Nilikuwa na mdahalo na Mungu kuhusu huu mwaka na nimeona mambo ya ajabu sana. Amen. Majira ya mwaka huu hayajawahi kufanana na majira yoyote na hayatafanana na majira yoyote.
any will never look alike to any season.
Amina.
Na wale ambao wana tabia ya kutobadilika wana changamoto kubwa sana, kwa sababu mambo yamebadilika.
Those who are called
Mshawahi kuona mvua imenyesha mpaka mwezi wa 7? Eh? Okay, naomba msimame. Nataka tuzuie mafuriko ukanda wa kaskazini na kanda ya ziwa.
Lord,
Wangapi wanaamini Mungu yupo? Nataka tuzuie kitu kinachoitwa mafuriko, kwa sababu nimeona mshike mshike wa hatari.
I want us because
Nimeona watu wanateseka kweli kweli. Unajua sometimes Mungu anaweza akakwambia kitu ukapuuza, alafu ikaja kuleta shida kubwa sana.
sometimes God can tell you something and despise and don't
Nataka tuiombee anga la Tanzania. Haya mafuriko yanatokea, niliona yanatokea Kenya.
that flood
Yalikuwa ni maji mengi huku, alafu yakaja kufunika huku, yakapiga yakaenda mpaka kanda ya ziwa huko.
and it covered till
Sasa nataka tuombe neema ya Mungu, tuombe tu rehema za Kristo, kwa sababu kuna tokeo baya sana ambalo ufalme wa giza wanaandaa East Africa. Ndio maana nikasema hakuna kitu kizuri kama Kristo kujua kutumia nyakati na majira ya kwake, kwa sababu shetani ni mwizi.
That's why I said there is nothing like a Christian to know and use this.
Siku chache baadaye, tumeshuhudia mvua kubwa zilizosababisha mafuriko na maafa, ambapo watu wengi wamepoteza mali zao na wapendwa wao.
Na ripoti hapa katika eneo hili la Kisongo lilopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo usiku wa kuamkia Aprili 11, 2024 imetokea athari kubwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha, ikiwemo katika eneo hili la Kisongo ambalo kutokana na mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha zimeweza kuleta athari mbalimbali ikiwemo kusomba magari, maji kuingia ndani, lakini pia kusababisha barabara ambazo zipo katika maeneo haya kushindwa kupitika.
Taifa letu, uchumi wetu, maisha yetu ya kila siku yanahitaji mkono wa Mungu juu yetu.